Kwa kweli ninaona mimi siwezi kufanya siasa za nginja nginja, ninaona bora nijivue wanachama huo.
Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nikiwa kama kijana wa Kitanzania mwenye maono chanya kwa Watanzania ambao tunajua hali zetu za kimaisha zikoje. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, tunafahamu siasa ya nchi yetu, katiba ya nchi yetu ipo kwenye mfumo wa vyama vingi, na siasa hii ya nchi yetu tunafahamu rais, mawaziri, wabunge, madiwani wote wanatokana na siasa. Mustakabali wa nchi yetu unatokana na siasa ambazo tuko nazo, kuanzia kwenye miundombinu, kwenye hospitali, mashule. Tukiangalia mambo mengi, hata kodi ambazo zipo kwenye nchi yetu zinatokana na siasa. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nimetafakari sana, nimetafakari sana, nimetafakari sana kwa kina. Baada ya kutoka hadharani wakati wa nyuma, nikiunga msimamo wa chama waziwazi kwenye majukwaa na hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba no reform, no election. Nikarudi ndani nikajifungia, nikatazama kuona, baada ya kuona kwamba chama changu ambacho kimenilea, kimenikuza, nikawa strong, nikaona kwamba ninaweza kupambana, ninaweza kujisimamia, ninaweza kuwa sauti ya Watanzania, kimekosa kunipa mbinu halisi ambayo tunakwenda kuzuia nao uchaguzi. Nikitafakari Watanzania ambao tunawapigania, Watanzania hawa ambao wanawaza kazi zao, wanawaza familia zao, wanawaza wana uhakika wa kupata 100,000, 200,000 kwa mwezi, ana uhakika na mshahara wa milioni 700,000 kwa mwezi. Ni Watanzania ambao tumeitisha maandamano mara kadhaa, hawajakuja barabarani. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nimetafakari sana kwa kina, nikaona kwamba kuna haja, pamoja na ule msimamo wa chama niliokuwa nikiusupport wazi wazi, no matter what, sikujali chochote kile ambacho kilikuwa kinatokea, pamoja na mishale mingi sana. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nimeona kwamba nisisaliti dhamira ya kweli ya kuwasemea Watanzania kwenye vyombo halisi vya maamuzi. Na nikimaanisha kwamba kwa kuwa nimeona chama changu hakiingii kwenye uchaguzi, na kwa sababu hakiingii kwenye uchaguzi na hakina mkakati ambao wa wazi wa namna na maandalio ya Watanzania kwamba wanakwenda kweli kuzuia huu uchaguzi, nimeona kwamba nitafute jukwaa lingine la kisiasa ili niweze kuwasemea Watanzania, kwa sababu mimi nilikuwa nimegombea 2020, nilikuwa mtiania na sasa ni mtiania wa jimbo la Kinondoni. Ninawaomba wana Kinondoni wenzangu, bila kujali itikadi zetu za vyama, adui yetu ni mmoja tu, CCM. Huyu mkoloni mweusi tunapaswa kumtoa, hatupasi kumsusia, na hatupasi kusema kwamba tutazuia uchaguzi tukiwa hatuna mkakati wowote ule wa kuzuia uchaguzi. Watanzania sijaona bado kama wana utayari wa kuingia barabarani kuzuia uchaguzi. Huu ni ukweli ambao ni mchungu ambao sio mara zote tutaweza kuusema. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, wana Kinondoni wenzangu, naombeni mniunge mkono kwa sababu nipo tayari, uwezo huo ninao, nimepikwa, nimepikika, ni kiongozi ninaoweza kujisimamia, ninaweza kuwasemea bila uoga. Sijawahi kukimbia mapambano ya aina yoyote, Hata yale yaliyotupitisha kwenye bonde hatari sana la uvuli wa mauti. Sikuwahi kukimbia mapambano, sikuwahi kusaliti cause. Niliweza kukaa mstari wa mbele, nikawa sauti ya Watanzania nikiwa na kofia ya umakamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, na niliweza kuwasemea wana Kinondoni mara zote ambazo nilikuwa nikipata jukwaa la kusemea. Ndugu zangu wana Kinondoni, nitakapokwenda kwenye jukwaa lingine lipya la kisiasa, bila kujali vyama vyetu, tunajua Kinondoni wakati wote tumekuwa tukishinda. Jimbo la Kinondoni wakati wote tumekuwa tukishinda. Jimbo la Kinondoni sio la CCM. Hatuwezi kumwachia akashinda. Hatuwezi kujinasibu huku nje kwamba tunaweza kuzuia uchaguzi alafu hatuingii kwenye vyombo vya maamuzi. Mimi nataka kuwepo kwenye moja ya vyombo vya maamuzi, nikawe sauti ya Watanzania ambayo sauti hiyo nikiisema inaweza kwenda kusikika kwenye vyombo vya maamuzi, na pia kuweza kuwasilisha maoni halisi, kwa sababu hatuwezi kusema sisi ni shupavu huku nje hatujaingia kwenye mfumo halisi. Ni kama vile tu itakuwa ni Sterling anaenda kufia kwenye maua, kwa sababu huwezi kuwa Sterling akafu uingie kwenye vyombo vya kufikisha maono yako. Ni Sterling ambaye anaweza kuingia kwenye akafia kwenye maua. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, ninawaomba mniunge mkono, ninawaomba mnisupport, ninaomba tushikane mkono. Nitapokuja kusema nini tunapoelekea, hatuwezi kumsusia fisi bucha. Tuungane mkono ili tuweze kufikia malengo yetu. Natangaza rasmi, mimi Moza Ali ninajivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mpaka wakati mwingine.
Naitwa Glory Tausi. Mimi ni mwanzilishi wa programu ambayo inafahamika kama Chadema Digital na nilijiunga na hiki chama mwaka 2018 na programu ile tuliianzisha mwaka 2019 nikiwa mwanzilishi wa kwanza kabisa. Mwaka 2024 niligombea nafasi ya naibu katibu wa Baraza la Wanawake Chadema, lakini pia ni mtiania wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Morogoro Kusini. Kama ambavyo wenzangu wameshazungumza, wamezungumza mambo mengi. Sina mengi ya kusema, lakini na mimi ninatangaza rasmi kujivua wanachama wangu wa Chadema kwa sababu ya mambo machache ambayo yamenisukuma kufanya hivyo. Chama chetu kimetangaza programu ya No Reforms No Election ambayo wote mnaifahamu. Ni programu ambayo imelenga katika kupinga na kuzuia uchaguzi. Mimi nikiwa kama mwanasiasa mchanga ambaye nimejikita katika kusimamia haki za raia, swala la kusema tutazuia uchaguzi kwangu halijakaa sawa, kwa sababu ukiangalia sheria ya uchaguzi ya mwaka 85 ambayo imeshafanyiwa marekebisho inampa raia haki ya kupiga kura na kuchagua na kuchaguliwa. Sisi tunapokwenda kusema kwamba tunalenga kuzuia uchaguzi, tunamzuia na tunamnyima raia haki yake ya kwenda kupiga kura, kuchagua ama kuchaguliwa iwapo amekidhi sifa ya kuchaguliwa. Kwa hiyo swala hili la no reforms no election kwangu limekuwa gumu sana, na siko tayari kushiriki dhambi ya kumzuia raia kupiga kura na kwenda kuchagua au kuchaguliwa kwa nafasi ile ambayo yeye angetamani. Hiyo ni moja, lakini jambo jingine ambalo limenifanya nizungumze leo na waandishi wa habari na kujivua nafasi hizi ni kutokana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya chama chetu. Umoja, amani na demokrasia ambayo tumeizoea ndani ya Chadema umepungua au umeondoka kabisa. Na hii imetukuta zaidi wale ambao tulikuwa kwenye timu ya Freeman Mbowe. Baada ya uchaguzi wa tarehe 21 Januari pale Mlimani City, mambo mengi yalibadilika na sisi ambao tulikuwa kwenye timu hii tumekuwa tukitengwa sana, jambo ambalo linafifisha hata ile hamu na hali ya kutaka kuendelea kufanya siasa. Lakini bado mimi ni kijana ambaye ninatamani kuendelea kufanya siasa. Kama chama changu hakishiriki uchaguzi na hakiko tayari kufanya siasa za kistaarabu, kwa kweli ninaona mimi siwezi kufanya siasa za nginja nginja, ninaona bora Nijivue wanachama huo na kuendelea na mambo mengine na kwenda chama kingine ambacho hapo baadaye pengine nitakuja kukisema, ambacho kitanipa nafasi ya mimi kufanya siasa kwa hali ambayo ninaipenda mimi.